Va. Comment ça va? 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 Wachawi ligoma mchana alipigwagi.
Mkuu, mbona goma kali hili? Umelitoa wapi?
We, tulia. Nimegugo. Choma ndani.
Mkuu, mbona anachelewa sana kutoka humo ndani?
Tulia wewe. Msigalo! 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 Hajaoga huyu. Ananuka kikwapa.
Kweli mkuu, tena ananuka kibeberu.
Kweli. Muda wa kuondoka huu. Tuondokeni.
Mkuu, nikuombe kitu kimoja, kama itawezekana niruhusu nimpelekee moto.
Wewe! Koma. Wachawi hatuko hivyo.
Maskini binadamu wabaya. Yaani wamemtumia mtoto wa watu alafu wamemwacha nje, wamemwacha nje mtoto wa watu. Maskini we. Ah. Wewe kicheko. Wewe kicheko. Au amemuua? Wewe kicheko. Toba.
Ubaya ubwela, ubaya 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 ubwela, ubaya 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 ubwela, ubaya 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 ubwela. Mi wala sipendi umbea.
Maskini wewe, ukiambiwa binadamu wabaya ndio hivyo, binadamu wabaya. Kimekulamba, kimekulamba, maskini pole. Ah, yaliyokukuta ni makubwa, pole sana, pole.
Kwa nini niko hapa wakati jana nililala ndani?
Ukulala hapa ulilala ndani.
Ndio, jana nililala ndani.
Si ndio nakwambia ukulala hapa ulilala ndani. Sasa unanibishia nini? Mimi nakwambia ukulala hapa ulilala ndani.
Ndio.
Nisikize sasa nikwambie. Wakati napita pita jana nimekukuta hapa wewe, watu wanakuchawia. Alikuwa Bibi Gomba na ndugu zake wawili.
Wamekuangia hapa wewe. Sasa mimi roho ikaniuma, nikasemaje, yule ndugu yangu lazima nikamwambie. Ndio nimeamka sasa asubuhi asubuhi kwa ajili yako. Yaani ni taarifa mpya kutoka kwako, nikaona nikuletee. Usibaki tu hivi hivi, maskini ya Mungu, mtoto wa watu huna hata dhambi wewe. Nikaona nije kukueleza. Kwa hiyo Bi Migomba amekuangia. Alafu sasa wewe vuta picha tu Bi Migomba ile shepu yake jinsi ilivyo. Anakukatikia miuno mara huko mara huko, akikukalia yani kichwa chako kikiwa kinaingia piu piu.
Wewe unachokiongea una uhakika nacho? Unachokiongea una uhakika nacho?
Usiwate sasa, mimi nakueleza taratibu, ona wata nyingine usiwate, usiwate bwana, ongea taratibu.
Unachokiongea una uhakika nacho?
Ndio. Na uhakika Bi Migomba, Bi Migomba kabisa nimemwona kwa macho yangu mawili, kaja hapa kakuangia Bi Migomba.
Oh, ubaya ubwela.
Kwa hiyo sasa mimi cha kukushauri, kwa sababu ushajua ukweli, wewe ingia ndani kapumzike, maana walichokufanya jana ni kibaya. Wamekutumia alafu mwisho wa siku wameshindwa kukurudisha ndani, wamekuacha pa nje. Sio vizuri, ingia ndani upumzike. We baba, we baba, we baba, wewe. We baba usiende huko. Nimeabananga. Yaani mtu kumwambia tu ukweli anaenda tena kuyachamba huko tena.
Oh, ubaya ubwela.
Bibi Gamba! Bibi Gamba!
Nani tena huyo ananifanyia fujo katika nyumba yangu? Wewe vipi? Umekuwa chizi siku hizi?
Hivyo mama, mimi nimekukosea nini? Jana mmekuja mmeniwangia. Sawa mmeniwangia. Mngeniacha basi nilale vizuri. Mbona haitoshi mkaamua mnilaze nje? Si mngeniacha ndani tu.
Hivi Kicheko, nikulaze nje wewe una nini? Au nikuroge wewe una nini? Wewe mtu wenyewe kapuku, Masikini wa kutupwa, zamwamwa, Ili iweje sasa?
Sawa, mimi sina mbele wala nyuma. Ila wenye mbele wamekuona. Kiufupi, wenye macho yao wamekuona na kila kitu mlichokifanya wamekiona.
Sasa Kicheko, namtaka huyo aliyeona. Wewe kwani huoni?
Sawa, mimi Zamwamwa. Na Sengo amekuona na kila kitu mlichokifanya akakiona na kaja kuniambia.
Sengo huyu Sengo.
Sengo huyo huyo unamjua wewe, kaja kuniambia kila kitu.
Sasa naomba unisikize kwa makini. Sasa mimi siwezi kudili na wewe chizi. Siwezi kudili na wewe Zamwamwa, mpuuzi mmoja wewe. Mimi nitadili na huyo Sengo anajifanya anajua kuona, kuniona mimi nilokuangewenga kula za nje. Yasa hizo embe ya hiki kijiji, mimi ndo nimemtaka. Sina shida na wewe mpuuzi wewe.
Sawa, mimi chizi, mimi Zamwamwa. Ila we mama, kitu ambacho nitakachokuja kukufanya kijiji kizima watashangaa. Alafu si bora uende msikitini uswali, angalia umri wako wenyewe umeenda, alafu mambo unayofanya ya ajabu kabisa. Ila wewe kitu ambacho nitakachokuja kukufanya wana kijiji watanishangaa.
Nenda kule, utanifanya nini? Utanifanya nini wewe Zamwamwa wewe chizi mkubwa wewe? Una mbele wala nyuma na nitakushughulikia wewe. Makubwa tunaumbuka. Kwa maana hiyo huyu Sengo anaona mambo yote tunafanya hapa kijijini anayajua. Wallahi nadili na Sengo atanjua mimi nani. Nadhani ananifahamu vizuri mama Migomba nikoje. Mpuuzi mmoja kama huyu. Washirika! Washirika wenzangu! Naita kuna dharura! Washirika! Washirika wenzangu! Naita kuna emergency! Washirika! Washirika wenzangu! Naita kuna emergency! Washirika! Washirika wenzangu! Naita kuna emergency!
Kitalema, Mwakitalema, Mwakitalema, Mwakitalema.
Ah.
Mkuu, kulikoni? Mbona hivyo?
Mkuu, kuna emergency gani tena imetokea?
Emergency iliyotokea hapa kijijini, kuna mtu anatuona mambo yetu yote tunayofanya.
Mkuu, ni kijana gani huyo?
Hakuna mwingine tena hapa kijijini zaidi ni Sengo tu ndio anatuharibia mbinu zetu zote za hapa kijijini.
Oh, mkuu, kumbe ni yule kiziwi. Basi ni kazi ni ndogo. Kwa nini tusimtie kipofu ili asiweze kufuatilia mambo yetu?
Hiyo sio kazi rahisi. Kama anaweza kutuona, hata ukimpofua macho bado ataendelea kutuona. Yule adhabu yake ni kumtoa pumzi ya duniani avute pumzi ya kuzimu.
Kabisa mkuu.
Mwakitalema, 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 Mwakitalema. Washirika wenzangu, nimekuja leo kuwafanyia surprise. Nimemleta mjukuu wangu, nimeleta kuja kumfundisha uchawi, aje arisi mikoba yangu. Mnamuona mjukuu wangu, mjukuu wangu atarisi mikoba yangu nitakapokufa. Sasa tukutane muda wa kuanga, on time.
Sasa toka ameenda wapi huyu? Ukisikia kufeli ndo huku. Ila sitoki hapa mpaka afike. Siwezi kufeli kwa sababu yake.
Wewe tena umeona kufuli na umebaki hutaki kuondoka. Wewe umekuja kuiba wewe. Kwa nini unakaa kwangu wewe? Unakuwaje unakaa kwangu wakati mwenyewe sipo?
Ndugu yangu unazurura sana.
Ashura?
Sio Ashura, unazurura sana. Hivi jua kali lote kama hili wewe unaenda wapi wewe? Kuzurulia wapi unakwenda kuzurulia wewe?
Unajua tena mimi bwana afya, kwa hiyo nikiamka asubuhi lazima nipite vijijini ni hapa niangalie ye kuna kitu kimejiri. Ila wewe leo umekuja kuniibia, wewe umekuja kuniibia kwa sababu mimi sikagera benki na ikaga ndani na milioni 30 humo umekuja kuiba wewe.
Yaani wewe una milioni 30 ndani. Kule nyuma tatizo umetoa wapi milioni 30 wewe?
Kufanyaje?
Kula yako ya shida milioni 30 utoe wapi ndani wewe?
Ila kweli kula mimi naye na njaa nimeifungulia feni. Kula kwangu mpaka Mungu aingilie kati.
Sawa. Sasa ndugu yangu nisikilize. Mimi nina shida leo.
Saida akafanyaje? Saida hapo ndo kwenyewe.
Sio Saida, sio Saida. Nakwambiaje? Nina shida leo, nina shida.
Shida.
Shida, shida.
Eleza sasa, mimi nipo hapa nitakufanyia utatuzi.
Sawa. Sasa nina shida moja. Naomba unisaidie ndomu tatu.
Nini kolomu?
Ndomu
Ndomu tatu.
Hiyo nazo. Ile nazo mimi nilinunua jana, nimenunua jana, nimejiandaa na mechi. Leo na kibudu jioni. Kwa hiyo ndo maana nikanunua nimeweka kwa sababu kwa ajili ya maandalizi ya jioni. Sasa wewe mimi nikikupa mimi jioni nitatumia nini? Nitatumia aje sasa?
Sasa
Wewe mpaka jioni fanya kitu kimoja. Nipatie hizo ndomu jioni, kabla ya jioni.
Sijakuelewa, umesema mdudu.
Sio mdudu, wewe una kibudu jioni
Nina mechi leo.
na mimi nina kibudu sasa hivi mchana. Sasa hivi nimeshakiandaa mishenyento. Sasa naomba unisaidie unipatie jioni, nikishafika jioni. Ikifika jioni nikuletee ndomu zako tatu na kuja kufiksi.
Jioni
Jioni
nakuletea ndomu zako tatu.
unaleta.
Naleta jioni.
Bwana wewe usije ukanifelisha bwana. Mimi sitaki kufelisha, nitakupa, ila wewe usinifelishe, utanikwaza.
Uniamini. Naomba uniamini, nakuletea jioni ndomu zako tatu. Natumia mchana huu, jioni nakurudishia.
Haya, mimi naenda nakupa, alafu sasa wewe jioni unizingue, jioni tutagombana. Nakwambia ukweli. Na ndio maana wewe watu wanasema ongeza salio upate kalio. Wewe upo tu. Sasa bwana, umeziona hizi ngapi? Ngapi?
Tatu.
Ngapi?
Tatu.
Nakupa hizi, hakikisha unazirudisha kama zilivyo bwana. Mimi sitaki ugomvi na wewe.
Wewe usijali bwana, nipatie.
Usijali, jioni nakuja kukuletea jioni.
Kwa hiyo sasa unaenda kushenyeta, unaenda kutumia futa.
Futa uhakika.
Unatumia futa.
Uhakika futa, lazima nitumie futa.
Utagani sasa hapo, halisi au parachuti?
Parachuti sina hela, natumia halisi kaka.
Halisi, halisi.
Halisi. Halisi uhakika.
Haya muhimu telezi. Unatisha sana mwantumu, futa hilo.
Naenda.
Ah, yani mwanangu anaenda kushenyenta, kashapata kibudu anaenda kushenyenta. Ah! Mwantumu, mwantumu, futa hilo, futa mwantumu. Ah! Yaani kweli wakubwa tunafaidi, watoto wanapata dhambi, wanaangalia tu, si wakubwa tunafaidi. Pata mimi yani wewe umu tu, yani umu. Ah. Alienda kushenyenta.
Oh, ubaya ubwela.
Mkuu, tupe burudani kidogo.
Mda wetu, mda wetu, mda wetu, mda wetu,
Wakuwanga. Wakuwanga. Ayo ayo. Wakuwanga. Ayo ayo. Wakuwanga.
mda wetu, mda wetu, ayo,
Wakuwanga. Wakuwanga. Ayo ayo. Wakuwanga.
mda wetu, mda wetu, mda wetu, mda wetu.
Wakuwanga. Wakuwanga. Ayo ayo. Wakuwanga. Ayo ayo. Wakuwanga. Ayo ayo. Wakuwanga.
Sasa nenda kanitolee kile kinyago ndani, tumfanye kama tulivyomfanya mwenzie Kicheko.
Fanya bingwa ku left group eh. Ame left. Tamwambia admin amrudishe.
Vipi, umemkuta?
Kugumu huko.
Kwa maana hiyo wewe sasa hivi nguvu zako zimepungua, si ndio? Mwana, choma ndani.
Ndio mkuu. Hiki chumba mbona kina hewa nzito hivi? Ngoja nitoke haraka haraka mimi. Mkuu, nimezunguka pembe zote nne, Sengo sijamuona.
Kwa maana hiyo ndio maana anatuona sisi wenda usiku, bado anafanya kazi zake za umbea. Haiwezekani, acha nichome mwenyewe ndani. Huu ni muda wangu sasa wa kutumia gongole langu. Huyu kijana kajificha wapi? Pia nikipiga gongole anashindwa kuja. Huyu kijana anajifanya ni mjanja sana. Sasa nitaifanya kazi, ndio maana anatuona eh? Huwa halali mapema.
Go. Ukijana inabidi tumsearch Google. Ikishindikana tufungie CCTV camera kijiji kizima ili tujue taarifa zake.
Sawa sawa, umenipa wazo zuri sana. Lazima tufunge system camera. Onekani!
Ubaya ubwela. Si umeutaka, si umeutaka, si umeutaka ubaya umeutaka, si umeutaka, si umeutaka, si umeutaka ubwela umeutaka.
Nimeenjoy sana mpenzi wangu.
Eti usijali mpenzi. Unajua mimi ni kati ya wanaume waliobarikiwa sana. Wananitaga John Mekavago. Unajua maana yake ni nini? Yaani John Mekavago maana yake mwanaume wa shoka. Nina show za kibabe na ndio maana una furaha kiasi hicho. Na hapo bado tu. Just imagine nikimsajili Debora nikamuingiza uwanjani, hizo raha mimi nahisi utaparalyze. Sasa ni bora nitumie kasi hii niliyokuwa nayo.
Kwa tatu bila bado nataka kumsajili sijui nani, utaniua mpenzi wangu.
Debora jamani.
Hey, nimeenjoy sana sana.
Usijali. Nitaongeza mahaba ili nizidi kukuchanganya. Sasa naomba uwe makini sana kwa sababu mimi nafahamu umeolewa. Kwa hiyo nakutegemea sana. Hakikisha utakaponiita una uhakika mumeo hayupo. Ili upate kuenjoy zaidi, basi nahitajika kuwa na uhuru niweze kupita kila engo.
Siwezi kukuchoma mpenzi wangu. Tunasubiria akiondoka, afu nakuita uje ule raha zako.
Wewe. Usije ukanichoma yakanikuta lokuta Hasani. Wewe.
Na kitu kama hicho mimi tena nikuchome kwa ninavyokupenda.
Sikiliza. Acha mimi niende. Next time ukipata muda naomba usisite kunijulisha, niite, nitakuja kwa speed ya 4G.
Mpenzi wangu. Bye.
Ubaya ubwela, ubaya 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 ubwela, ubaya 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 ubwela, ubaya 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 ubwela. Mi wala sipendi umbea, maneno maneno umeataka.
Karibu.
Asante.
Lakini mbona umekuja bila taarifa?
Nimeamua tu leo nije bila kukutaarifu, kwani nimekumisi sana, na nikasema leo nataka nije bila kukuambia chochote ili nikufumanie mchana.
Kwa hiyo ina maana wewe huniamini, si ndio? Sawa. Basi karibu ndani.
Asante. Halo. Nini? Sawa, nafika hapo sasa hivi.
Vipi?
Shangazi kanipigia simu, kaniambia nyumbani kuna matatizo, natakiwa niwahi.
Basi sawa, wewe nenda. Ila ukishafika utaniambia nini kimejiri, sawa?
Nimekuja hapa na nauli ya kujia tu, sikuwa na nauli ya kurudia.
Sasa hapo ndipo unapofeli wewe. Yaani unawezaje kuja bila nauli ya kurudia? Mimi nimetoka tangu asubuhi hapa. Nimeenda kuhangaika huko nipate chochote kitu, nimefeli. Na sina kitu mfukoni yani. Ila fresh sio mbaya. Tena mara moja hiyo. Sengo! Sengo! Oya wewe! Sengo! Oya wewe!
Nakuja bana, nakuja. Ah, unapiga makelele tu, makelele. Wewe hapo wewe unagonga gonga kwa fujo nini sasa? Gonga kwa ustaarabu, unaniumiza masikio. Ah, unaniumiza masikio bana.
Unajifungia sana ndani ndugu yangu, au ndo sheria mkononi kama kawaida yako?
Unasema?
Sheria mkononi, mambo yako yale sheria mkononi.
Ah, ile mkononi. Acha utani wa kweli na wewe. Mambo ya sheria mkononi mbele ya mgeni sio vizuri, sio vizuri bana, acha utani wako. Jana kibudu kipya.
Sengo,
Nimekunongoneza hajasikia.
Unazingua. Huyu shemeji yako. Huyu sio kibudu bwana. Huyu ni shemeji yako. Naomba heshima ifuate mkondo wake kwanza.
Heshima ifuate nini?
Heshima ifuate mkondo wake. Huyu shemeji yako sio kibudu.
Huyu
shemeji yako, yani shemeji yako OG mwenyewe.
Aya, shemeji kumbe kapanda cheo safi sana, umempandisha cheo huyu haitwi kibudu. Anaitwa ni shemeji.
Sawa, ndugu yangu nimekuja hapa nina shida.
Unapenda sana kumzungumziaga Saida wewe demu wako. Kafanyaje?
Sio Saida, nakwambiaje? Nina shida, naomba unistiri. Nina shida, naomba unisitiri.
Yaani wewe sasa ni kustiri wewe umeona tena duka la sanda, si ndio eh? Kwamba ukija kila muda unastiriwa, si ndio?
Sikiliza bwana, sio duka la sanda. Ninachomaanisha hapa nimekuja, naomba unistiri. Nina shida na shilingi 3000. Shemeji yako hapa anataka nauli, aende nyumbani awai faster.
Ah, leo mimi sikupi. Yaani wewe leo mimi sikupi kwa sababu umekuja hapa jana, jana umekuja ukasema kwamba nikusaidie, nimekusaidia ukasema utafiksi. Mpaka jioni hujanirudishia, alafu leo tena unakuja tena kuomba tena. Ah, mimi sikupi wewe, sikupi. Sikupi.
Sio issue hiyo bwana, nakwambia sio issue hiyo.
Yaani sitaki kusikia, sitaki kusikia kabisa, sitaki kusikia kabisa. Wewe jana umekuja ukaniambiaje nipe hizo kondomu mimi nitakurudishia. Nimekupa zote tatu hujarudisha. Leo tena umekuja na kiburi chako ili nikuone huruma. Ah ah, siwezi kukupa. Sikupi. Kabisa sikupi, yani sikupi. Huyu msikia huyu ana tabia mbaya huyu. Jana amekuja bana akasemaje niazime ndomu, nikamwazima hizo tatu. Akasema jioni nitakurudishia, mimi nikakubali kwa sababu huyu ni mwanangu. Lakini huyu mimi na mind kaenda akatumia zote na hajaleta. Alafu leo kaona aje na wewe nimpe anione aibu. Mimi siwezi kuona aibu kwenye kukupa. Sikupi kondomu. Sikupi. Sawa eh? Sikupi. Yaani wewe baba wewe utakuja kufa vibaya wewe kwa uongo wako utakufa vibaya na mbinguni huna siti. Yaani ndio hivyo, mimi sikupi. Usiniangalie kwa jicho la huruma. Mimi leo sina huruma. Mimi ndio Israeli mkatalo. Leo sitaki. Simpi leo.
Nibla.